Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni story ambayo inamuhusisha mwanadada Wema Sepetu kuachana na mpenzi wake Whozu. Hii story imezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwani watu wengi walikuwa wanaona ni kapo ambayo ni kapo bora, lakini pia hatujawahi kufikiria kama Whozu ataachana na Wema Sepetu kama ambavyo wameachana, kwa sababu walikuwa wanapendana mpaka kufikia hatua ya kuitana majina ya kimahaba ambayo yametrend sana. Whozu alikuwa akimuita Wema Sepetu Chimama, lakini Wema Sepetu alikuwa akimuita Whozu Chibaba. Kipindi ambacho Whozu na Wema Sepetu walikuwa wameanza mahusiano yao, watu wengi sana waliongea maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii kuwa Whozu kuna kitu tu ambacho amekifata kwa Wema Sepetu wala sio mapenzi. Lakini Wema Sepetu yeye alikuwa akionesha upendo wa dhati sana kwa Whozu, na tumeshuhudia mara kadhaa Wema amekuwa kipaumbele sana kuposti video nyingi sana zikimuonesha akiwa pamoja na Whozu, anaonesha ni upendo gani ambao alikuwa akimuonesha huyu msanii Whozu, lakini mapenzi yao yamefika mwisho. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza ni sababu ipi ambayo imepelekea wawili hawa wakaachana, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanaonekana wana mapenzi ya dhati kweli kweli. Lakini ikumbukwe wazi pia kipindi ambacho wameanza mahusiano yao, watu wengi sana walikuwa wanamshitumu Whozu kuwa amefata usuperstar wa Wema na hakuna kitu kingine ambacho Whozu amekifata kwa Wema Sepetu, kwa sababu ikumbukwe msanii Diamond Platnumz alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kutumia ustaa wa Wema mpaka hapo alipofikia. Basi tunaweza kusema msanii Diamond Platnumz anatakiwa amshukuru Wema kwa kiasi kikubwa, kwani kipindi kile Wema alikuwa ni Miss Tanzania 2006 na msanii Diamond alikuwa hafahamiki. Sasa baada ya Diamond kuwa naye na mahusiano ya kimapenzi ikasababisha Diamond akajulikana kwa kiasi kikubwa. Sasa watu wengi wakawa wamedai huenda Whozu na yeye akaona ajaribu kupita na ule ustaa wa Wema Sepetu, wala hakuna mapenzi ambayo Whozu alikuwa akimpenda Wema Sepetu. Hayo ni maneno tu ya mashabiki ambayo wamekuwa wakifikiria kuwa Whozu hakuna upendo wowote alikuwa anampenda Wema Sepetu, zaidi tu ya kupitia ustaa wake aliona labda na yeye mziki wake unaweza kufika mbali kama ambavyo msanii Diamond alitembelea nyota ya Wema Sepetu mpaka leo hii tunamuona Diamond ana mafanikio makubwa sana. Sasa baada ya wawili hawa kutangaza kuachana, watu wengi sana wakawa wanatamani kujua ni sababu ipi au chanzo kikuu cha kuachana kwao ni nini. Siku ya leo Wema Sepetu ameamua kufunguka waziwazi ni sababu ipi ambayo imepelekea yeye pamoja na Whozu wakaachana. Kitu cha kwanza, Wema Sepetu amedai kuwa Whozu mara kadhaa amekuwa akimfumania meseji akiwa anachati na mama mtoto wake ambaye wamezaa naye Lola, ambaye ni Tunda. Na Wema Sepetu amedai kuwa hizo message amekuwa akiziona mara kadhaa na akimuuliza Whozu, anadai kuwa walikuwa wanachati kuhusiana na mtoto, lakini Wema amedai kuwa Whozu amekuwa mara kadhaa anamsumbua sana Tunda ili mradi tu aweze kurudiana. Sasa anajiuliza ni kwa nini alikuwa na mimi na huku akiendelea kumsumbua mama watoto wake ambaye ni Tunda ili mradi tu waweze kurudiana. Hicho ni kitu ambacho Wema Sepetu amekiongelea cha kwanza, ambacho amedai ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza kwa kiasi kikubwa sana kipindi ambacho anaona message zinajieleza wazi, lakini baadaye akija kumuuliza Whozu, Whozu anageuza mada kuwa walikuwa wanaongelea masuala ya mtoto ambaye ni Lola. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kimemshinda uvumilivu mwanadada Wema Sepetu na kuamua kuona bwana ili penzi liweze kufika ukingoni. Lakini pia kitu kingine cha pili, Wema Sepetu amedai kuwa Whozu hajawahi kusimama kama mwanaume kwenye nyumba yake. Yaani anamaanisha kwamba kila kitu ambacho kipo hapo ndani Wema Sepetu ndo alikuwa anavihudumia kila kitu. Na ikumbukwe Whozu ni mtu ambaye alikuwa anakaa nyumbani kwa Wema Sepetu, na hicho kitu kiliwahi kuwakera sana familia ya Wema Sepetu mpaka kupelekea Katika moja ya birthday ya mwaka juzi ya Wema Sepetu, familia nzima ya Wema Sepetu kuanzia mama mzazi wakatamani sana kumfukuza Whozu nyumbani kwa Wema Sepetu na kudai kuwa ni kijana ambaye hana adabu, kwani ameamua kukaa nyumbani kwa mtoto wake, lakini hajawahi kuja nyumbani kwake kujitambulisha kuwa yeye ni mwanaume ambaye anataka kumuoa mtoto wake Wema Sepetu. Swala hilo lilimkasirisha sana mama wa Wema Sepetu na kudai kuwa vijana wamekuwa wakimchezea mtoto wake na kumwacha bila ya kutangaza ndoa ya aina yeyote. Lakini pia kitu kingine ambacho Wema Sepetu alikiongelea ni kwamba amefikia ukingoni na Whozu, kwa sababu Whozu amekuwa ni mwanaume ambaye anatamani sana kufanikiwa kuwa na mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza amezaa na Tunda ambaye ni Lola, lakini pia amekuwa akimshinikiza sana Chimama ili mradi tu waweze kupata mtoto. Na ikumbuko wazi kwa Whozu, Wema Sepetu alifanikiwa kupata ujauzito mara mbili. Wa kwanza uliharibika, lakini pia wa pili ukaharibika. Sasa Wema akadai kuwa wameamua kuachana ili mradi Whozu atafute mwanamke mwingine ambaye ataweza kumzalia watoto, kwa sababu yeye bado ni kijana na anaendelea kutafuta maisha na atahitaji familia hapo baadaye. Hizo sababu kuu tatu ambazo Wema Sepetu ameamua kuziongelea siku ya leo baada ya watu wengi kuwa na shauku kubwa kutamani kujua ni kitu gani ambacho kimepelekea wawili hawa wakaachana. Wema ameamua kuwajibu mashabiki zake kupitia sababu hizo kuu tatu, lakini sababu ambayo imeonekana kumuumiza zaidi ni hiyo ya Whozu kuchati na mama wa mtoto wake ambaye ni Tunda. Lakini pia ikumbukwe Tunda yeye ana mahusiano yake mengine na mchekeshaji maarufu ambaye ni Ndaro. Sasa hatujajua kwa nini Whozu anaona Tunda yupo na maisha mengine na mahusiano mengine na Ndaro, lakini bado aliyekuwa akiendelea kumsumbua. Ni nini ambacho Tunda amempatia Whozu anashindwa kabisa kumsahau? Ukiangalia Chimama ni mwanamke ambaye alikuwa akimhudumia kila kitu, lakini pia anaishi nyumbani kwake, lakini Whozu alionekana hana shukurani na kuendelea kumchatisha Tunda ili mradi tu waweze kurudiana. Na hizo ni sababu kuu tatu ambazo Wema Sepetu ameamua kuziwasilisha kwa mashabiki zake, na hahitaji maswali mengine kuhusiana na kuachana kwao. Na kwa sasa hivi ameamua kufocus na maisha yake, lakini pia kula bata ambalo hajawahi kulila, kwa sababu tayari amekwisha kata tamaa ya yeye kuweza kupata mtoto. Wema Sepetu hajahitaji kuongea sana. Kitu cha pekee ambacho amekiongelea ndiyo hicho ambacho ameamua kukiwasilisha kwa mashabiki zake waweze kuelewa ni sababu ipi ambayo imemshinda kwa msanii Whozu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Wema kuamua kuanika sababu hizo tatu ambazo zimempelekea akaamua kuachana na Whozu na kuamua kumtimua nyumbani kwake, huku Whozu akiwa hana pa kuelekea? Hatujajua Whozu amefikia wapi mpaka sasa hivi, lakini Wema Sepetu hizo ni sababu ambazo yeye binafsi ameamua kuzianika kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.